Mrejesho umekuwa mkubwa. Tumetimiza malengo na
Inakuchanganya sana ukisikia hiyo mnyama.
hatari hatari, naingia
Eh? Inakupa taswira gani?
inanivuruga inanambia robo finali
Inakuvuruga kwamba Jumapili itakuwaje? Robo finali. Hakuna kuwazuia.
una baya
Aga.
kaka. Simba hii, acha uandishi, njoo tufanye kazi Simba kaka, acha uandishi, njoo Simba tufanye kazi.
Acha. Kwa hiyo nikija Simba nitafanyaje? Nitakuwaje? Nipe faida, umuhimu, faida mbili tu za kuacha uandishi nije Simba.
Utajua mwenyewe, wewe njoo Simba. Utakuja Simba mangoa makali kama hayo, faida ndiyo huyo. Una baya, una baya,
Ndio sasa kuelekea Jumapili dhidi ya US Gendarmerie, kwa namna ambavyo unaitazama timu inaonekana kama
una baya. Ukija Simba utaimbwa Isaya Dede, mbona poa tu, una baya.
vipi Gendarmerie unaonaje? Maana wanaonekana wamekuja kimya kimya na nyinyi kama mmeshawachukulia underdog vile, kama mmeshamaliza shughuli.
Hapana, hapana, hatumchukulia na dogo, tunamheshimu sana, tunamhofia sana, lakini tuko tayari kucheza naye na sisi kutimiza malengo yetu. Tuko tayari kutimiza malengo kwa sababu amekuja nyumbani kwetu, nyumbani ambapo Simba huwa tunapata matokeo chanya mara zote. Hatuko tayari kuwaangusha mashabiki wetu. Hawa watu unaowaona hapa wameamka alfajiri, hatuwalipi, hatuwapi posho, hatufanyi chochote, ni mapenzi yao na Simba ndio wamewaleta hapa. Wanatafuta furaha, wanaitaka furaha. Furaha wataipata wapi? Furaha wataipata Jumapili kwa wachezaji wa Simba. Kwa hiyo Gendarmerie na ubora wake wote, Gendarmerie na uzuri wake wote, lakini hakuna namna. Simba Sports Club tunaitaka hii mechi.
Ndio Ahmed, nataka nijue swala la branding unalichukulia vipi? Maana tangu umekuja Simba umeonekana kuwekeza nguvu zaidi kwenye swala la branding. Juzi mlikuwa stendi Magufuli, lakini leo mnafanya kitu kama hichi hapa ambacho dhamira yenu ni kuvuna au kuongeza mashabiki na kutia hamasa kabisa kuanikiza ushindi katika timu yenu. Swala la branding lina nafasi gani au unalichukulia umuhimu gani kwako wewe?
Wanasema Waswahili biashara matangazo. Coca-Cola pamoja na ukubwa wake wote, lakini bado anafanya matangazo. Hali kadhalika Pepsi bado anafanya matangazo. Simba ni nani asifanye matangazo? Tunachokifanya hiki ni part of promotions. Tuna promote klabu yetu. Kwa jicho dogo unaweza kuona kama tuna promote mchezo wa Jumapili, lakini kiuhalisia tunaipromote Simba Sports kwa ujumla. Tunaifanyia matangazo Simba Sports kwa ujumla. Tunaifanya klabu yetu izungumzwe sana na watu. Tunaifanya klabu yetu ionekane kwenye matukio mbalimbali midomoni mwa watu, masikioni na machoni mwa watu. Tunaifanya Simba isikauke kwenye vyombo vya habari, ikiwa ni positive way. Sio tumeshindwa kumlipa mtu, tumewadhulumu sio klabu gani, hapana. Tunatamba kwenye vyombo vya habari kwa mambo muhimu, mambo ya kimaendeleo, mambo chanya. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kuikuza brand ya klabu ya Simba. Ukishaikuza brandi ya taasisi yako, unaifanya na kuwa na thamani kubwa. Unapokuja kwenye nchi za kimatangazo, nchi za kibiashara, mtu anapokuja kufanya biashara na wewe aje ajipange, kwa sababu wewe brand yako tayari ni kubwa, na ndio maana tunafanya hivi kuifanya brand kuwa kubwa.
Ndio.